Hata TMZ mmewashinda.
Basi tuendelee na mastori.
Napiga story na Elisha.
Tuko vizuri.
Tuna introduce ngoma yake mpya kabisa inaitwa Bei Yake.
Tuko vizuri.
Nataka Elisha atuambie alianzia wapi? Je, kuna ngoma yoyote ambayo alishaachia hapo awali na zilitengenezwa na producer gani?
Nimeshafanya ngoma zingine nyingi na kwenye project yangu mpya ambayo inaitwa Fresh From School ndo nilianza na ngoma moja mwaka jana ambayo ilikuwa inaitwa Bonge la Toto, ambayo tulishafanya mpaka na video. Audio ilifanyika na Daz Knowledge, ikamixiwa na Dunga na video ikafanyika na Freeman Richard.
Aha.
Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye ngoma ya pili kwenye album.
Sawa. Arusha bana, tunasifika sana kwa hip hop ile ngumu. Kuna watu ambao wamegoma kabisa kubadilisha misingi yao ya kuimba ile hip hop kabisa ngumu. Ile hali biashara ya muziki bana siku hizi imeshabadilika. Watu tunaimba hip hop lakini ni laini. Nataka Elisha kwake aniambie kwake imekaje. Anazungumzaje watu ambao wana misingi, wameshikilia misingi yao hawataki kabisa kubadilika.
Kila kitu tunachofanya lazima tulipie bei. Kwa hiyo hata kama msanii lazima ujitahidi, ukazane, ufanye entertainment. Yaani kwamba mziki ni namna ya kuelimisha, lakini ni entertainment kwanza. Kwa hiyo wakati unataka kuentertain, kueducate watu, wa entertain, ambapo namna ya kuentertain inakuwa ni namna ya ushawishi wa kumfanya mtu apate ujumbe wako. Kwa hiyo watu wanaofanya game tuwe zaidi ma entertainer, tuwe zaidi waburudishaji, tuangalie ni kitu gani watu wanahitaji na tuwapatie kitu wanachohitaji, sio tu wanachotaka. Maana unajua kitu mtu anachotaka ni kile ambacho tayari anakifahamu, ameshagundua kwamba mimi nataka shati, anapata shati. Lakini huenda kuna baridi, anahitaji kuvaa koti, ila kwa ajili hakuna koti kwenye akili yake au kwenye mazingira yake, basi hawezi kuhitaji kutaka koti. Kwa hiyo sisi tuwape watu kitu wanachohitaji zaidi ya kile wanachotaka.
Nini ujumbe wa ngoma yako bana? Bei yake. Nini ilikuwa the whole idea? Nini maana hii bei yake? Bei yake bana, bei yake yani. Hata kiatu pia kina bei yake blaza.
Kila kitu kina bei yake. Ni ngoma yenye msisitizo kwa watu wa rika kama la kwangu, watu wazima, wadogo, kwamba kwenye kila kitu tunachofanya lazima tujitahidi, lazima tuweke bidii. Bei kwenye nyimbo yangu imesimama kama bidii. Yaani kwamba lazima ulipie bidii ili ufanikiwe. Lakini kwenye kuileta hiyo concept sikutaka kuleta kwenye njia rahisi kabisa direct. Ilibidi nitumie namna ambayo watu watabeng tu, wakati wakikaa wakifikiria watapata hiyo concept ya kwamba kwenye kila kitu lazima ujibidiishe.
Je, kwenye mashairi umeandika mwenyewe ama kuna mtu yoyote aliyekusaidia? Na vipi audio umetengeneza kwa nani?
Audio nilifanya kwa Daz Knowledge, video kwa Freeman Richard. Na kuhusu kuandika nyimbo, mimi ni mwandishi mzuri tu wa ngoma. Kwa hiyo niliandika mwenyewe, tukaitengenezea mdundo ikatokea.
Bila kusahau nataka utuambie kwenye social networks tukitaka kufollow tunakufollow vipi? YouTube channel plus Ongea na Watanzania.
Mashabiki wangu, mimi nataka kuambia kwamba Elisha James amekuja hapa kukaa, hajaja kupita tu. Na niko na team nzima inaitwa Proper Entertainment. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuwapa vitu vinavyowafaa. Alafu pia ili uweze kupata information zangu kuhusu ngoma na vitu kama hivyo, nifuate kwenye Instagram yangu @ElishaJames, Elisha James yenye double L. Alafu pia soon nitatoa ngoma mpya ambayo nimeifanya pia video na Meki Kaloka. Kwa hiyo watu wasubirie vitu vizuri vinakuja. Yaani huu mwaka ni wa kwetu. Hey, Elisha James. Yeah.